MCL Digital.
Lakini kubwa kabisa ni kuisaidia serikali katika upimaji wa ardhi. Nchi yetu imepimwa kwa asilimia 30 tu. Kwa hivyo sasa tukaona kwamba chuo cha ardhi, chuo cha serikali ambacho kinazalisha wataalamu wanaofanya kazi na kuajiriwa nchi nzima, na tukaona kwamba tumesambaa, hakuna kitu ambacho kinatuunganisha pamoja kwa ajili ya kutumikia nchi yetu na kutekeleza yale ambayo yanatakiwa kufanywa kwa pamoja. Kwa hiyo tukaamua kujiunga kwa pamoja, kusajili umoja wetu na kufungua kampuni ambayo na yenyewe itasajiliwa kulingana na taratibu na sheria zilizopo kwenye nchi yetu ili iweze kufanya kazi kwa kujitegemea. Lakini tukaona pia kwamba kunaweza kuwa na uhitaji mkubwa wa fedha na kwa manufaa ya wale wananchi au wanajumuiya hii, basi tuanzishe pia SACCOS ambayo kwa kupitia SACCOS basi tutakuwa na nguvu ya kiuchumi, ili kama tunaweza kupanga kufanya kitu fulani mahali fulani kuna upungufu wa fedha, basi ipatikane pale. Aha. Sisi toka tumejiunga, kwanza tumeweza kuwa na makongamano, tunakaa pamoja, tunajadili zile changamoto zilizoko na namna ya kuzitatua. Lakini kwa sasa hivi sasa tumeamua kujisajili kama nilivyosema, tumeamua kujisajili ili tuwe na nguvu ya kutosha, ili tuweze kuishauri serikali, lakini sio tu kuishauri serikali bali kutekeleza yale ambayo yanapangwa na serikali. Mathalani, tunaona kwamba gharama za urasimishaji zimekuwa ni changamoto. Tutaangalia ni namna gani tunaweza tukawawezesha kwenda kutoa elimu kwa wananchi na kuangalia namna bora na rahisi kabisa ya kupima nchini. Serikali, katibu wangu atazungumza, lakini serikali kwanza itutambue, na baada ya kututambua itatupa nguvu, itatuwezesha. Hatutaki kuwezeshwa kwa fedha, kwa sababu tunataka tutumie kile ambacho tumejifunza ili kuisaidia serikali. Kwa hiyo kwanza kusajili huu umoja wetu kwenye taasisi zinazohusika, taasisi za upimaji na kadhalika, na itupatie basi yale maeneo ambayo yanaonekana kabisa kwamba kuna changamoto, kwamba sasa chukueni sehemu hii, fanyeni 1 2 3. Lakini pia kikubwa zaidi, umoja huu ni wale wanafunzi waliosoma chuo cha ardhi Morogoro katika level ya diploma. Level inayotoka pale ni ya diploma. Sasa kuna inatakiwa kusajiliwa kwenye bodi mbalimbali, hatutambuliki. Unaweza kukuta hii miradi mingi mnayoiona inayofanyika, wanaofanya kazi kabisa site ni wataalamu wanaotoka chuo.
30% amesema ya ardhi haijapimwa. Kwa hiyo hiyo idea ya kuanzisha kampuni ya kundi hili na hata liwe juu ya makampuni mengine ambao ni members wa hii Arimo Alumni, ni wazi kwamba hiyo kampuni itakuwa na nguvu kubwa. Ni imani yangu kwamba itakuwa na nguvu kubwa sana na inaweza ikapunguza kwa haraka sana ili tatizo la maeneo yasiyopimwa, kwa sababu kuna 70%. Sasa 70% sio mchezo, na nchi hii ni kubwa. Kwa hiyo nawapongezeni kwa hilo, na nasema jamani, mshikamane na mlisimamie kweli kweli hili swala, kwa sababu ni muhimu, na serikali nayo nadhani itawapongezeni kwa sababu inakuwa imesaidia kwa kiasi kikubwa. Mwenyekiti kazungumza hapa kweli, SACCOS, unapozungumzia SACCOS nadhani masuala ya pesa, si ndio? Uwezeshaji. Sasa bila uwezeshaji nadhani hata activities mbalimbali za hiyo alumni ya Arimo zinaweza zikakwama. Kwanza niwapongeze kwamba tayari kumbe mna fungu tu la kutosha, mmeshalianzisha. Sasa hilo nadhani litawahamasisha hata sisi wadau vile vile. Sisi ni wadau, sio alumni, lakini na mimi ni mdau na ndio maana mkaniita hata leo. Kwa hiyo itakapobidi kuchangia, itabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo nasema kwamba tuko pamoja, tutakuwa pamoja, chochote kinachowezekana kuchangia basi itabidi tuchangie kidogo kidogo. Wanasema polepole ndio mwendo. Kwa hiyo nimesikia kuna senators hapa, senators. Nalo ni wazo zuri sana mlifanya. Kuna maseneta wale nimesikia sio watatu wangapi, kumbe wako 8, si ndio? Wengi sana.
Na hiyo ni kitu kizuri, yani unasema unafanya decentralization, sawa? Sio unakuwa tu kwenye headquarters Morogoro, lazima kudecentralize, au sio bwana? Ukiweka watu kwenye hizi kanda mbalimbali ni rahisi hata kuweza kuhamasisha watu katika kanda zao na kuwavuta ili idadi iwe kubwa zaidi. Ni kweli kwamba pale wanaomaliza pale kila mwaka ni wengi pale Arimu. Sasa unaposema wanachama wako 152 tu.
Hili swala limekaa kisheria zaidi. Zamani kulikuwa na utaratibu ambao Wizara ya Ardhi ilikuwa inaufanya wa kutoa mitihani kupitia kitengo alichokuwa wanakimiliki pale. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Mwijande ambaye alikuwa anaongoza kitengo cha upimaji ardhi, cha upimaji majini, inaitwa Hydrographic Survey. Yule bwana baada ya kufa na utaratibu wote umekufa. Kwa maana hiyo kwa sasa hakuna namna ambayo mpima ardhi msaidizi anaweza akasajiliwa isipokuwa kurekebisha sheria ambayo ipo. Tunaona chuo kinatoa hawa, na ndio chuo pekee cha serikali ambacho kinatoa wapima ardhi wasaidizi, lakini ukienda kwenye renki za kazi huko wao hatambuliki, na ukiangalia kikazi ndio wanaopata tabu sana uwandani, maanake site. Mimi nimeshuhudia wengi ambao wamefanya kazi hizo, mradi wa mwendokasi, daraja la Kigamboni, mpima mkuu aliosimamia ni mpima ambaye tuko naye humu ndani sasa hivi, lakini mwisho wa siku kwenye ripoti za kazi hauwezi kumuona popote, kisa tu yeye hajasajiliwa. Anafanya kazi yeye, lakini mwisho wa siku ana sign msimamizi wake kule ndio anayekuwa acknowledged kwamba yeye kafanya ile kazi. Kwa maana hiyo, ili mambo yetu yaende vizuri, ushauri wetu ni kwa serikali kubadilisha hii sheria. Tumeshaambiwa inarekebishwa. Mimi nimehudhuria mikutano mingi sana ya chama cha wapima ardhi Tanzania, na mimi ni mjumbe kule, ni mjumbe wa kamati ya ufundi. Tulishaambiwa kwamba tayari wamekubali kurekebisha sheria, lakini jambo linachukua muda sana. Shida inayozungumzwa ni bajeti.
Tukiwazungumzia hawa wanaojua kutumia zile mashine kama GPS, drones, wamekuwa kikwazo kikubwa sana katika tasnia yetu, kwa sababu mara nyingi wanachukua kazi kubwa na wanashindwa kuzitimiza kwa wakati na kwa utaratibu na kufanya zile hesabu sahihi ambazo sisi kama professional tunaweza kuzifanya. Mwisho wa siku ni kutusababishia sisi matatizo kwamba wapima ardhi ni matapeli, wapima ardhi wanafanya hivi wanafanya vile, lakini si kweli kwamba ni wapima ardhi. Hawa tunaita vishoka wa ardhi na ni wengi sana.
Lakini huoni kwamba kwa
Tukiongelea drones zinahitajika, lakini drones unaweza kupima kwenye maeneo ya wazi zaidi. Huwezi kwenda sehemu za misitu ukasema tunaenda kupima na drones. Na ukipima na drones it means unapima kwanza, urudi ufanye hesabu zake ndio utuambie umepima. Sio unakwenda tu kule umepiga picha zako na nini unasema mimi nimepima. Hapana, zile ni picha kama picha zingine, lakini kiutaalamu zikirudi kwetu sasa tunaziconvert kwenye hesabu zetu ili tupate vipimo halisi ambavyo tunaweza kusema sasa tumepima. Lakini wengi wa vishoka kazi yao ni kuishia kwenye hizo picha, na wale wanaoenda na GPS site anachukua tu coordinate pale kamaliza.
Subscribe MCL Digital.